Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya posti ambayo imeposti Masanja Mkandamizaji kwenye ukurasa wake wa Instagram ni picha safi kabisa mtoto wake kipenzi akimuishi, lakini Watanzania na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi wamemkalia kooni, wamemchamba vya kutosha. Masanja Mkandamizaji alivyoposti picha hiyo, aliposti picha hiyo na kumuishi mwanae, akaandika ujumbe safi kabisa, lakini Watanzania wengi wamekuja na kusema mtoto sio wake, mtoto ni wa katibu. Si unajua vuguvugu ambao lilitokea siku za nyuma. Lakini Masanja alisema hivi, walimu wakiona hizi birthday wish wanafurahi, maana wanajua ada nyingine hiyo. Oh, walimu hao. Akaendelea kusema hivi, happy birthday son, 2 years now. Lakini akaendelea kwa kusema hivi, Mungu akutunze, uwe wa baraka kwa Mungu na wanadamu, mwakani ni shule, happy birthday. Lakini yeye dada wa taifa kupitia ukurasa wake alikuja na kumvua nguo Masanja Mkandamizaji baada tu ya kuscreenshot picha ya mtoto wake ambao ameposti Masanja mwenyewe, akaweka na picha ya katibu, akasema hawa wanafanana. Lakini akascreenshot na baadhi ya komenti ambazo zimekomentiwa katika ukurasa wa Masanja Mkandamizaji. Lakini akaandika hivi, hebu tusome kwanza alichokiandika Mange na tukirejea tutasoma hizo komenti. Aliandika hivi, Masanja leo atakoma, Watanzania wasahau jamani. Du. Masanja akamuishi mtoto wake wa mwisho birthday. Ila hizo komenti zake sasa ni za katibu tu. Yaani hizi nilizoweka ni chache, ila asilimia 80 ya komenti kwenye hii posti ni watu wanasema mtoto wa katibu tu. Monica kamposti ila kafunga komenti, akaweka emoji za kucheka. Huyu mtoto namuona kabisa ataishi maisha magumu kama ya Dylan. Bora tu wazazi wake wamtoe kwenye mitandao. Ukiangalia picha ya katibu na huyu mtoto vizuri, je, wanafanana? Du. Ukiangalia picha ya katibu na huyu mtoto, je, wanafanana? Eti ukitazama hizo picha ambazo nimekusogezea hapo, ambao ni ya katibu na mtoto huyo, je, wanafanana kwa asilimia ngapi? Lakini komenti ambazo aliziposti dada wa taifa kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao amescreenshot baadhi tu ya komenti kutoka kwenye ukurasa wa Masanja Mkandamizaji ni hizi hapa ambazo tunaenda kuzipitia, tukirejea tunaenda kwa Masanja na penyewe tunapitia. Kama huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, katibu mtupu da dunia wawili wawili, lakini kwa hapa hapana, hapana, hapana. Du hehehe. Lakini huyu hapa mwingine aliandika komenti yake safi kabisa akasema, sura ya katibu mtupu, happy birthday mtoto wa katibu, Mungu akulinde. Oh, sura ya katibu mtupu, happy birthday mtoto wa katibu, Mungu akulinde. Lakini huyu hapa mbona katibu huyu hapana? Mbona katibu huyu hapana jamani, au ni macho yangu tu? Macho yangu yanaona kama wewe? Je, macho yako yanaona kama mimi? Lakini huyu hapa hakizai halam. Kitanda hakizai halam. Hivi ukimtazama mtoto huyo ukatazama na picha ya katibu, hivi ni kweli wanafanana au la hasha? Wadau tu wanawasingizia. Lakini tuendelee kusoma komenti, wadau wamezungumzia nini kuhusiana na sakata hili. Kama huyu hapa aliandika komenti yake akasema katibu wetu huyo, lakini kopi ya katibu kabisa hiyo. Lakini akasema hivi, tembea na lile neno kitanda hakizai halamu. Oh, katibu huyo jamani, akaweka emoji za kucheka. Tembea na lile neno kitanda hakizai haramu. Katibu huyo akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu mwingine alisema baba mchungaji una moyo wa chuma. Du, baba mchungaji una moyo wa chuma. Yani huyo mtoto umefanana naye sehemu za asili tu, ila usoni ni kopi baba yake. Mungu ampumzishe salama katibu, akaweka emoji za kulia. Du. Lakini huyu hapa happy birthday mzuri hongera, happy birthday mtoto mzuri hongera, Mrs and Mr, happy birthday mzuri hongera, hongera Mr and Mrs Emmanuel Masanja. Lakini katibu mtupu tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema wow, mtoto wa katibu au sio huyu? Lea mtoto wa katibu lea, ila inahitaji moyo wakati gumegume unalo hapo hapo Ndani. Oh, happy birthday eh? Keke emoji za fire. Lakini walimu hawafurahi kama sisi wauza vitambaa na school bag, maana shule unaweza kumpeleka hata ya elimu bila malipo du eh. Lakini huyu hapa tatizo, mwanasheria wangu kaenda kutahiriwa, ningesema jambo, ila huyu mtoto katibu mtupu jamani, kazuri sana lakini RP katibu. Oh, wadau wanaendelea kuzungumza, yani asilimia kweli, asilimia 80 ya komenti asilimia 80 au 95 zinasema mtoto huyu ni wa katibu, ni mtoto wa katibu wa kanisa la Masanja ambaye alijinyonga, ikisemekana kwamba alikataliwa na mke wa mchungaji ambaye ni Monica, yani mke wa Masanja mkandamizaji na katibu walikuwa kama wanadeti vile zilizokuwa zinasemwa sasa, japo hakukuwa na uhakika wowote, lakini ukiuliza watu wengi watakwambia wawili hawa walikuwa kwenye mahusiano, lakini Masanja mwenyewe alikataa kuwa wawili hawa hawakuwa kwenye mahusiano. Huyu alikuwa ni katibu wa kanisa. Mazoea yalikuwepo, mtu na mchungaji wake, mtu na katibu wake, kwa wanatoka kwa pamoja, lakini wadau walizungumza sana sakata hilo. Sasa baada tu ya kuposti picha hii, mambo yamerudi tena, mambo yamekuwa ni yale yale, wamekumbusha, yani wametonesha kidonda kilichokuwa kimeanza kupona. Andika komenti yako hapo chini. Je, huyu mtoto ni wa katibu au la hasha? Tupige chini, sio mtoto wa katibu. Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Moz Viva ndo presenter wako. Asante.